Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, mmoja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao umeweza kuchezeka siku ya leo katika uwanja wa Mo Arena ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Cambiaso, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kirafiki. Tunafahamu kwa sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kusimama kuipisha michezo ya kimataifa, lakini kwa upande wa kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa kipo katika maandalizi ya kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo kimeweza kucheza mchezo kikiwakosa nyota wake 16 ambao wameenda kuvitumikia timu za taifa. Kwa upande mwingine, siku ya leo magoli ya Simba Sports Club wamefanikiwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Cambiaso Sport Academy na kikosi hiko kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-0, moja ya mchezo safi sana ambao umeweza kufanyika majira ya saa 10 katika uwanja wa Mo Arena. Na kwa upande mwingine, magoli ya Simba Sports Club yameweza kufungwa kupitia kwa Pascal Wawa, aliweza kufunga bao la kwanza, huku mchezaji Bernard Morrison siku ya leo aliweza kucheka na nyavu. Bao la pili alifunga mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison, huku bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limefunga na Abdul Swamadu, kiungo mpya aliyesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na bao la nne la Simba Sports Club limeweza kufungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Hassan Dilunga. Hapo awali mchezo huo ulipangwa kufanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 9 mwezi Oktoba mwaka 2021, lakini mchezo huo umechezeka siku ya leo Ijumaa tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2021. Kikosi cha Simba Sports Club kimeendelea kuonyesha kwamba wao ni wamba ama ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana siku ya leo wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Cambiaso Sports Academy. Na kwa upande mwingine tumeweza kukutajia mchezo huo uliweza kuchezeka majira saa 10 katika uwanja wa Mo Arena na kikosi cha Simba Sports Club kimefanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya Cambiaso. Kwa upande mwingine kikosi hiko kitaendelea kujifua kwa sababu mchezo wa Simba wataucheza, mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy utachezeka kule Botswana. Na kwa upande mwingine mchezo huo kikosi hiko cha Simba Sports Club kinaendelea kujifua kuhakikisha kwamba ikifikia siku ya mchezo basi kikosi hiko kiwe nondo, yaani mchezo huo utafanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 10. Kwa hiyo zimebakia kama wiki moja kuelekea katika mchezo huo. Ndio maana Simba kwa sasa wanajaribu kucheza michezo mingi ili waendelee kuzoeana na kuwa katika mfumo zaidi ambao kocha Didier Gomes Da Rosa anautaka. Pongezi nyingi kwa Simba Sports Club siku ya leo kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Cambiaso na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-1, mabao ya Wawa, Morrison, Abdul Swamad na Hassan Dilunga. Kwa upande wetu wa 5 Media tumejaribu kukuletea taarifa hii kukusogezea mezani kwa sababu mchezo huu haukuweza kurushwa sehemu yoyote ile ya kituo cha TV wala nini. Simba kwa sasa wapo katika maandalizi ya kujiweka sawa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bana, naonyesha maoni yako baada ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Cambiaso. Unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.